Alivyonikaribisha. Mimi naitwa Lucia Eustace, muuguzi mkuu wa wilaya ya Misenyi. Kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Misenyi, nimeagizwa kuwapa ujumbe wa kuweza kuchukua tahadhari madhubuti za kujikinga na ugonjwa wa virusi vya Marburg pamoja na kujikinga na ugonjwa wa virusi vya Ebola ambao mlipuko huu umetokea nchi jirani ya Uganda. Waheshimiwa mahujaji, ugonjwa wa Marburg ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya Marburg ambao ugonjwa huu upo katika wanyama kama popo, swala pamoja na tumbili. Popo ni wale popo wanaokula matunda. Je, ugonjwa huu tunaupataje? Ugonjwa huu utaweza kupata endapo utagusa au kula mizoga iliyobeba vimelea vya ugonjwa huu, ama kutoka kwa mgonjwa ambaye tayari ameathirika na hivi virusi vya Marburg, endapo utagusa majimaji kutoka kwenye mwili wake au kugusa nguo au matandiko au vyombo alivyovitumia. Hivyo basi, tunatakiwa kuchukua tahadhari madhubuti kwa kuhakikisha tunachukua kinga za kujihadhari dhidi ya huu ugonjwa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunaepuka kushikana mikono au kusalimiana kwa kushikana mikono, kukumbatiana, kubusiana ama kushika au kugusa vifaa alivyotumia mwathirika, nguo, vifaa vya kulia chakula, kushika majimaji, ikiwa ni pamoja na matapishi, ikiwa ni pamoja na haja ndogo au kubwa, au kugusa jasho au kimiminika chochote kutoka kwenye mwili wa mtu aliyeathirika, au kula mizoga ya wanyama wa porini kama niliyowataja. Je, tutajuaje huyu mtu ameathirika? Mwathirika anakuwa na dalili zifuatazo: anapata homa kali, anapata maumivu makali ya mwili, anapata maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, anaweza mwanzoni anaharisha na kutapika, lakini kadiri ugonjwa unavyoendelea anaweza kutapika damu na kuharisha damu, na damu zinamtoka katika sehemu zote za mwili za wazi, ikiwa ni pamoja na machoni, masikioni, puani, mdomoni, sehemu za haja kubwa na haja ndogo. Ndugu waheshimiwa mahujaji, tuhakikishe kwamba tunapopata hizo dalili au kumwona mtu yote mwenye dalili za namna hiyo, hakikisha unatoa taarifa haraka sana iwezekanavyo katika ngazi ya sehemu uliyoko ya uongozi, ikiwa kitongoji, kijiji, kata ama kituo cha afya cha kutolea huduma ama kutoa huduma kwa huduma afya ngazi ya jamii, au unapiga simu bure kabisa 199 ili uweze kupatiwa matibabu haraka sana iwezekanavyo. Tunaendelea kutoa matangazo kwenye sehemu zetu tunakoishi, kwenye jamii, kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo gari la matangazo litaendelea kupita. Tujihadhari, ugonjwa huu hauna tiba, tunatibu dalili anazokuwa nazo mgonjwa. Endapo utawahi utaweza kutibiwa haraka, lakini ukichelewa ugonjwa hauna tiba. Napenda kuwashukuru. Tumsifu Yesu Kristu.